Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu kipigo kweli kweli. Tunakwenda kuzungumza mpira na Nasri Khalfan. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Yako mengi lakini kubwa zaidi wacha nikwambie ni JKT Tanzania dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinakwenda kupigwa Ukombweni baada ya Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Karibu tuzungumze ni mchezo wa aina gani kukitazama vikosi vya timu zote mbili. Nasri Khalfan atatuambia yeye ni vikosi vya aina gani akivitazama na nani hasa na nafasi kubwa ya kupata matokeo na kwa nini. Yote hayo utayapata hapa hapa Data Sports. No bla bla. Lakini nikukumbusha wakati tunaendelea kupiga story na Nasri Khalfan bwana, endelea kucheza Data Pesa ili uweze kupata pesa za Valentine Day bwana. Leo ni watu wanafurahia kweli kweli, wapenda nao. Nasri, uko vizuri bana?
Safi, alhamdulillah.
Ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na JKT Tanzania. Huu ni mchezo wa aina gani kwa kuvitazama vikosi vya timu zote mbili? Simba kama vile imekuwa kali mno kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kama vile unaongeza makali, inatisha sana ise.
Mbona una pampo hivyo ndugu yangu?
Inaonekana Benchikha anaonekana kapania mzee wangu. Wewe uioni?
Watu wanaupiga mwingi eh?
Wewe uone asi na Nasri.
Kwa hiyo nyamani unapigwa hadi unamwagika yani.
Unapigwa mpaka unamwagika bwana. Anakufunga yoyote sasa hivi wenyewe anakuambia.
Da, isipokuwa Azam tu.
Asipokupiga. Oya, kumbe na mkorofi bwana.
Hamna.
Ndio, ni mchezo wa aina gani wa kutazama vikosi vya timu zote mbili?
Mchezo mgumu. Mimi naamini utakuwa mchezo mgumu.
Okay.
Of course Simba wana advantage kwa ajili wachezaji wao wamepata mechi za kimashindano hivi karibuni nyingi za kutosha. Nafikiri tatu hivi nne wamepiga piga. Nne nafikiri wamecheza mechi za kimashindano kama nne. Kwa hiyo miili tayari imeshajitengeneza, ipo tayari, ipo kwa mapambano ya mechi kama hizi.
Ndio.
Lakini bahati mbaya kwa JKT wao hawajapata mechi za kimashindano kwa muda mrefu sana. Nafikiri timu yao zaidi ya miezi miwili imekaa bila ya kucheza mechi yote ya kimashindano. Alafu inakuja tu wanapewa mtihani dhidi ya Simba. Kwa hiyo kidogo nategemea kuna utofauti uonekane baina ya timu ambayo imetoka kucheza mechi za kimashindano hivi karibuni na timu ambayo haijacheza mechi za kimashindano kwa zaidi ya miezi miwili. Lakini bado naamini JKT wanaweza kutoa ushindani kwa Simba kwa namna ambavyo Simba wanacheza.
Ndio. Okay.
Simba kwa siku hizi za karibuni mpira wao umekuwa ni wa kutegemea mipira mirefu. Piga mipira mirefu, macross yale, ma set play, alafu waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakapata chochote kitu.
Ndio.
Sasa JKT kwa mchezo wa namna hiyo wanao wachezaji ambao wanaweza wakakabiliana na Simba. Kwa ajili kuanzia kwa mwalimu wao Malale 50 Care, wachezaji wao wana wachezaji wenye uwezo mkubwa sana wa kudefend maeneo yao, kina Wema Sadoki wale sijui kina na yule Nasor Maulid, mchezaji mzuri sana kwenye eneo la kiungo, anazuia sana, ana pass mpira vizuri.
Ndio.
Na Simba wakati wao wana mpira saa nyingine kiulinzi shape yao inakuwa sio nzuri. JKT wana wachezaji kwenye counter attack ambao ni hatari sana, kina Sixtus Sabilo, Ismail Aziz Kader, nasikia Kichuya ameenda kule japokuwa bado hatujamuona akiwa na jezi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo naamini Simba ataenda kupata testi nzuri tu kutoka kwa JKT.
Ndio. Simba hapo wakati naanza kuwatambulisha, nimesema bwana kama vile imekuwa na makali makubwa sana kwa siku za hivi karibuni, na ukaongezea isipokuwa kwa Azam tu pekee. Simba unaiona kuna kitu kimeongezeka chini ya mwalimu Benchikha, hasa dirisha hili dogo, nini hasa ameongeza?
Mimi kusema kweli sijaona kitu ambacho kimeongezeka ndani ya Simba.
Ala, serious?
Serious.
Kwa nini?
Sasa mpira watu wanaona kila siku, alafu mimi niwaambie watu kuna kitu kimeongezeka, watu wataanza kuniuliza kitu gani ndugu yangu, alafu itakuwa ngumu kwangu kuweza mimi sijaona kitu ambacho kimeongezeka ndani ya Simba.
Okay.
Kitu pekee ambacho nimekiona kwenye hizi mechi zao zilizopita toka ligi irudi ni kwamba wameweza kupiga mahesabu yao vizuri na kukusanya alama kwenye wastani mzuri. Maana wamecheza mechi 4, wamekusanya alama 3 kwenye mechi 3, wamedondosha alama 2 kwenye mechi moja. Mahesabu ambayo ni mazuri, lakini kitu kuongeza, unajua unaposema kwamba hii timu imeongezeka kitu fulani, Maanake unazungumzia performance ya timu kiuchezaji.
Yeah. Yes.
Lakini mimi sijaona kitu ambacho kimebadilika kiuchezaji ndani ya Simba. Nimeona tu plan yao ni kwamba hivi sasa wamepania kucheza mipira mirefu zaidi.
Okay.
Wamejipanga zaidi kuwa test watu kwenye mipira mirefu. Utamwagiwa cross nyingi, kina Kibu, kina Kanute wataenda hewani, kama unaweza kucompete nao sawa. Wakikushinda basi watakupiga kama walivyowapiga Geita.
Ndio.
Lakini mbali na wao kutumia mipira mirefu, sijaona bado nini ambacho wamekiongeza kwenye uchezaji wa timu yao.
Ongezeko la kina Pa Omar Jobe kwenye dirisha dogo, kina Koblan, kina Babakasal wanatupia kweli kweli. Haujaona kama kuna kitu kimeongezeka Nasri?
Jobe na Koblan wale ni watu wa mwisho. Kubadilisha mazingira ya timu kiuchezaji sio jukumu lao. Wao jukumu lao ni kutupia tu.
Ndio.
Watengenezewe nafasi wafunge, na bahati mbaya wamekuwa hawatengenezewi nafasi mara kwa mara za opening play, na ndio maana hata kufunga magoli wana struggle. Nani ule Jobe amefunga goli moja kwenye ligi, goli ambalo limetokana na set play, sio mpango wa kwenye opening play.
Yes.
Kwenye ile mechi dhidi ya Tabora, Chama kauvusha mpira kwenye set play, kajitwisha kafunga. Koblan kafunga goli moja naye mechi dhidi ya Tabora, goli ambalo limetokana na uwezo wake binafsi.
Ndio.
Amepokea mpira mbali kabisa na goli, amewachekecha chekecha wale, amemwadaa kipa, amefunga goli zuri sana. Kwa hiyo wale jukumu lao ni kufunga, wanahitaji kutengenezewa. Bahati mbaya hawajatengenezewa hizo nafasi za kutosha wao kuweza kufunga mara kwa mara. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu chochote. Sawa, of course kunaonekana kuna improvement kwenye game yake. Mechi zake za kwanza za Mapinduzi zile alikuwa anaonekana ni mzito sana, na kwa ajili alipotoka huko alikuwa hachezi mara kwa mara, kwa hiyo automatically mwili binadamu yule.
Ndio.
Lakini hivi sasa umeona kama kuna usharp fulani umepatikana kwake. Kwa hiyo hawa wachezaji wapya hawaja disappoint sana, lakini hawajakutana na mazingira mazuri ya kuwafanya wao washine sana. Alafu mechi zenyewe ndo kwanza mechi nne hizi. Kwa hiyo tuendelee kuwapa time, lakini hichi kinachotokea kwamba Simba kuto kucheza vizuri sana hakiwezi kuwa kinachangiwa na wao.
Okay.
Inawezekana hao waliokuwa na timu toka mwanzoni mwa season pia akawa kuna kiasi fulani wakawa wanachangia.
Ndio. Umezungumza kuhusiana na ubora wa JKT Tanzania na umesema wataonyesha ushindani mzuri sana kulingana na kikosi chao na aina ya wachezaji ambao wanacheza. Simba wajiandae kisaikolojia, kwa maana lolote pia linaweza likatokea. Unadhani hasa kwa upande wako nani unampa nafasi kubwa kuondoka na matokeo kwenye huu mchezo?
Simba.
Kwa nini Simba?
Moja ya advantage ambayo tutakuwa nayo Simba ni kama nilivyosema mwanzo, wao tayari wana match fitness, wapo tayari kwa michezo kama hii, timu yao imeshacheza mechi za kutosha. Lakini JKT disadvantage ambayo walipo nayo ni kwamba hawajacheza mechi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo automatically wachezaji kwenye hii mechi ya Simba inawezekana kwa kama dakika 20 hivi 30 inawezekana wakaa hapo kabisa mchezoni.
Okay.
Lakini ni advantage ambayo Simba wanatakiwa wakaitake kwenye kiwanja. Wakifanya kama walivyofanya kwenye mechi dhidi ya Geita, hiyo advantage inaweza isionekane. Kwenye mechi ya Simba na Geita ilikuwa ni ngumu kuona kwamba kuna timu haijacheza kwa zaidi ya miezi miwili na kuna timu imetoka kucheza mechi mfululizo.
Okay.
Hicho kitu kilikuwa kinaonekana. Ilikuwa inaonekana timu zote tu labda ni sawa. Sasa ili hiyo advantage ionekane upo nayo, inabidi wewe uonyeshe unasema yani uonyeshe kitu cha tofauti sana kwenye mipango yako ambayo umeiandaa toka kwenye kiwanja cha mazoezi. Lakini kama utakuja tu alafu utakuja tu na mpango mmoja kwamba tupige tu mipira mirefu, si unapunguzia kazi JKT. JKT wanakuwa kama Simba anacheza hivi basi sisi tujilinde karibu na goli letu, tudili na mipira ya hewani tu.
Okay.
Lakini kama unatengeneza kitu cha tofauti zaidi ya hicho kwamba kuna muda sasa wachezaji wetu wa mbele katikati pale watakuwa wanajipanga kwamba tunajipanga hivi, tuna ushift mpira haraka sana, automatically unamfrustrate mpinzani wako. Lakini kama huonyeshi kitu hicho, wewe ni mipira mirefu tu, mipira inakuwa ngumu.
Ndio, umeipa nafasi ya ushindi Simba. JKT sasa tumalizie hapa. Wafanye nini ili kuikabili Simba hii wasije wakaondoka hata na mvua ya mabao?
Kitu cha kwanza waimarishe ulinzi wao na wajiandae kudili na mipira ya hewani.
Ndio.
Hiyo ndio nguvu ya Simba kwa siku za hivi karibuni. Wakifanikiwa kuidhibiti Simba wasiwadhuru kwenye mipira mingi ya hewani, alafu wajilinde vizuri kwenye set play, wasicheze rafu nyingi karibu na goli lao.
Ndio.
Kwa ajili Simba wana wachezaji ambao wanaweza kutumia hiyo advantage sana. Tumeona mechi dhidi ya Azam. Simba alikuwa anaonekana hapo down kwa dakika nyingi za mchezo. Lakini Azam amecheza Faul moja karibu na goli lao, Chama amewaadhibu. Kwa hiyo ukifanya kama vile utawapa sababu ya kukuadhibu. Kwa hiyo jilindeni kwanza vizuri. Ukishajilinda vizuri, JKT wanao wachezaji ambao wana uwezo wa kufunguka kwenye counter attack.
Okay.
Ndio hao sijui kina Kichuya, yupo Ismail Aziz Kader na speed sana yule jamaa alitokaga prison akaenda Azam, saizi yupo pale. Sabilo pia, kina Lianga wale sijui kina Edward Songo. Kwa hiyo ukitaja mchezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kuchagua moments zao na wakatest tu vizuri Simba. Na uzuri kwenye kiungo pia wanayo yule Mzanzibari Hassan Nasor Maulid, anaweza kupiga pasi za masafa marefu tu moja papa, alafu watu wakafungua kwenye counter attack. Kwa hiyo kwanza wawape heshima yao Simba, wajilinde vizuri, wasicheze rafu sana karibu na goli lao, alafu waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakawadhibu Simba kwenye counter attack. Inawezekana kabisa.
Sawa, mimi nikushukuru sana Nasri.
Shukrani naye.
Ndio, ni Nasri Khalfan huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini wacha niendelee kukukumbusha kwamba Data Pesa bwana ndio habari ya mjini, ndio mchongo kwa sasa. Kama unahitaji maokoto bwana, hakikisha mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Unacheza kupitia mitandao yako pendwa, Airtel, Tigo, Vodacom pamoja na Zantel. Kucheza kupitia Airtel pia ni rahisi mno. Unaingia bwana kwenye menyu yako ya pesa, alafu utachagua namba 5 lipa bili, kisha utachagua namba 6 michezo ya kubashiri. Utachagua pia tena namba 5 bwana betting, alafu utaandika neno 41 kisha utaweka kiasi. Baada ya kuweka kiasi utaweka pia kumbu namba ambayo neno data, alafu utatuma muamala wako. Kadri unavyozidi kucheza pia unapata nafasi ya kujishindia kuanzia 50,000 na kuendelea. Nyuma ya kamera yuko Nuru na mimi naitwa Nicholas John. Kwa heri.